Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa ni kwamba Bishop Allan Kiuna wa kanisa la JCC ameweza kupoteza maisha, ameweza kufariki dunia. Sasa mtu wa Mungu, taifa la Kenya kwa ujumla linaweza kuomboleza kwa sasa hivi tu, manake hii ni breaking news. Hii ni habari ambayo imeweza kutufikia sasa hivi kwenye chumba chetu cha habari, inasema kwamba Bishop Allan Kiuna wa kanisa la JCC ameweza kupoteza maisha yake. Ikumbuke kwamba Bishop Allan Kiuna ni bishop ambaye amekuwa founder na amekuwa mwanzilishi wa kanisa la JCC Kenya, lakini pia vile vile aliweza kufariki dunia kutokana na kile ambacho kinasemwa kwamba alikuwa anasuffer kansa, alikuwa anasuffer kansa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Ameweza kuwa mgonjwa kwa kipindi cha muda mrefu sana akiwa anapambania maisha yake kitandani kwa ugonjwa wa kansa. Mpaka vile tunavyoweza kuzungumza kwa sasa hivi, taifa la Kenya especially Wakristo wote kwa ujumla wana machungu sana na wana uchungu mwingi sana rohoni kutokana na kifo cha Bishop Allan Kiuna ambacho kimeweza kutokea tu saa 1 iliyoweza kupita. Hizi habari tunazokuletea hapa, mtu wa Mungu, ni breaking news na ni habari ambazo zimeweza kushtua sana watu wengi sana. Watu wengi kimataifa wanaweza kutuma rambirambi zao kwa namna moja ama nyingine ikuhusiana tu na hichi kifo cha huyu bishop, manake ni kifo ambacho kimegusa sana maisha ya wengi, especially pia hata wale watu wake wa kanisa la JCC, wale wafuasi wake, na imani pia wana machungu sana kule walipo, popote pale walipo, unaona bwana. Lakini mtu wa Mungu, yani mpaka mimi nimeishiwa na maneno kabisa, manake hichi kifo kimekuja ghafla sana kwa mtumishi wa Mungu Bishop Allan Kiuna. Lakini pia vile vile tunaweza kusema kwamba mbele yetu sisi tupo nyuma yetu, manake sisi sote njia ni moja. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, Mungu amrehemu. Comment rest in peace hapo chini ya video yako, mtu wa Mungu, ili tuweze kumsindikiza na tuweze kumwombea kwa Mungu aweze kumpokea vyema kabisa. Asante sana watu wa Mungu, God bless you, bye for now. Lakini tuna machungu sana, usisahau kumwombea familia yake, akiwemo familia ya mke wake pamoja na mtoto wake, na ikiwepo pia wale ndugu zake wengine wote na wale wafuasi wengine wote. Asante sana, God bless you. I love.